Mambo na karibu katika SwahiliTekHub, mahala pekee ambapo unapata information mbalimbali za kiteknolojia. Jina langu ni Zulfa Muya. Na leo katika mada yetu mezani tumekuandalia mada moto sana ambayo itakufungua akili na itakujuza mengi kuhusu teknolojia ya hapa nchini kwetu.
Mimi ni Bakari Masudi, mtaalamu wa masuala ya teknolojia, na leo katika kipindi hiki kama alivyosema mwenzangu hapa Bi Zulfa, kuna kijambo ambacho tumekiandaa cha kukufurahisha lakini pia cha kukushangaza, kwa sababu sidhani kama ulikuwa unafahamu kwamba hili jambo linafanyika katika visiwa hivi, lakini siku hii ya leo tutakuletea na tutakujuza na ni kwa namna gani utapata hiyo huduma ambayo ama hicho kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia. Zulfa, uko tayari kwa ajili ya kukijua kitu hicho? Maanake tumeambatana na mtu ambaye ni mashuhuri ama ni mwanzilishi pia, lakini licha ya mwanzilishi, japokuwa kuna wengine ambao wanamfuata, lakini na yeye ndiye tumemwona ndiye mkuu ambaye anastahili kuwa katika kipindi hiki.
Karibu katika studio za SwahiliTekHub. Tuna furaha zaidi kualika hapa. Tungependa ujitambulishe kwa majina na historia yako kwa ufupi tu.
Asante Zulfa, na kwa kweli nimefarijika kuwepo ndani ya kipindi hichi cha SwahiliTekHub. Mimi naitwa Aman Boniface Mwale na ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Nipeleke Company Limited, ambayo historia yangu fupi kwamba mimi ni mzaliwa hapa hapa Zanzibar. Nimezaliwa Kikwajuni na pia nimesomea hapa hapa Zanzibar, na elimu yangu yote mpaka namaliza chuo kikuu ni hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi ni mzaliwa na ni mdau hapa hapa Zanzibar.
Bwana Amani, ningependa pia kufahamu unajishughulisha na nini?
Sawa, asante. Kwa sasa najishughulisha katika yani sasa hivi nimeweka muda wangu mwingi sana, nimekuwa devoted na kupitia hii kampuni ya Nipeleke ambayo tumeweza kutengeneza app ya simu ambayo inatoa huduma tatu. Umeona, huduma ya kwanza inatoa huduma ya kuagiza au kumwagizia mtu usafiri kupitia simu yake, na vile vile kuagiza kama mzigo au chakula au maji, yani kitu chochote ambacho tumeweka katika yale mahitaji maalum ya kila siku unaweza kuagizia kupitia Nipeleke app. Na cha mwisho kwamba tuna huduma ya watoa huduma, yani kwa mfano ukihitaji mtu labda kwa upande wa wanawake beauty service, mfano wanaochora hina, wanaofanya makeup, photography, wale wapiga picha labda Forodhani kama mtu anataka mpiga picha, na vile vile kama mtu anahitaji fundi, labda fundi wa TV au fundi wa umeme au fundi wa mifereji.
Naona kwamba application yenu ina vitu tofauti tofauti. Kama tumeona kwamba unaweza ukaagiza vitu na nini, lakini tungependa kufahamu undani zaidi kwamba hii Nipeleke inafanya kazi vipi na kwa ufanisi gani? Ni kama hizi kampuni ambazo tumewahi kuziona za Bolt na Uber, au yenyewe inashughulisha na nini? Maana tunajua kampuni nyingine zimebase sana kwenye mambo ya usafiri tu wa watu, kuweza kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine katika shughuli zao mbalimbali hapa mjini, lakini tungependa tujue undani wa Nipeleke, maana tumeona kwamba inajihusisha na vitu vingi.
Sasa kwanza nashukuru kwa swali zuri kama hilo, na nitamani kusema mbele za watu ili wajue namna gani Nipeleke inavyofanya kazi.
Ndio.
Kwanza Nipeleke, tukianza kwenye swala la kurequest, yani kuagiza usafiri, iwe kama mtu anahitaji bajaji, anahitaji bodaboda au anahitaji taxi za kawaida tu. Yani cha kwanza kwamba mtu akifungua ile app, kuna sehemu ambayo inamwambia kwamba anataka kwenda.
Ndiyo.
Ingawa zamani tokea naanza huu mchakato kuanzisha app kwamba niliwahi kufanya mkutano na hao Google Mamba kupitia ile Google Meeting. Tulijaribu kuona kwa sababu Zanzibar, naweza kusema kama Zanzibar asilimia kama 60 na kitu kidogo maeneo yamesajiliwa, na hususan maeneo mjini na mjini magharibi. Kwa hiyo mtu anaweza akaandika sehemu ika pinpoint exactly address, yani ikaja full address ya ile sehemu. Tofauti na maeneo mengine ile ramani ika pinpoint only zile coordinate, lakini haimuoneshi address.
Kwa hiyo tunawashauri watu ambao mtu akitaka kuweka eneo, akitaka kukaa pahala na ambapo anataka kufika, lazima kwanza aangalie ile sehemu kwamba ipo karibu na sehemu gani ambayo imekuwa pinpoint. Alafu mtu ala asijali kwa sababu dereva, kwa sababu app inaangalia umbali, haiangalii kwamba exactly wewe umeenda kule, no, inaangalia kwamba je, umetumia umbali gani, kilomita gani mpaka kufika pale unapotaka kufika.
Unaweza ukanielezea Kiswahili zaidi, maana najua kuna watu wengi watakuwa hawaelewi unaposema kwamba kupinpoint sehemu fulani ili mtu uweze kunanilia.
Okay.
Labda sijui ulikuwa unamaanisha mitaa au vipi, unaweza ukatufafanulia kwa lugha nyepesi zaidi.
Yani namaanisha ndio, namaanisha mitaa ambayo yanajulikana na ile ramani ya Google, yani eza ramani ya Apple au ramani ya Google. Kwa hiyo kwa mfano, labda kwa mfano mimi nataka niende wapi? Kisauni. Najua Kisauni kwenye ramani naweza kuona namba mwisho Kisauni pale Sheli. Kule kwengine inahesabu kama Kisauni, sijui Kisauni. Kwa hiyo mtu anatakiwa aeke pale pale Kisauni, Kisauni aeke pale pale.
Kisauni.
Lakini mtu ala sijali kwamba okay, mimi dereva atanifikisha hapo hapo, no. Dereva sasa wewe utamuelekeza wapi unakotaka kufika, kwa sababu inawezekana huko unapotaka kwenda labda ni ndani sana. Kwa hiyo mtu ala usijali. We kaa hapo hapo, ni we kaa kwenye safari, ukifika tu hapo ndo inasoma kila kitu. Inasoma umechukua dakika ngapi, umechukua kilomita ngapi kwa ajili ya kufika hiyo sehemu.
Sasa Mr. Boniface sema kwamba itasoma kwamba umechukua dakika ngapi ama umechukua kilomita ngapi. Sasa katika ulipaji wa fedha naangalia hilo swala la kwamba imechukua kilomita ngapi na muda gani hadi umefika katika sehemu husika ambayo unataka kufika.
Ndio. Ndio.
Sasa ikitokea kama umechukua usafiri wa gari na umefika barabara zetu kama tunazozifahamu hivi, kuna foleni. Sasa ule muda ambao utakaa katika foleni pia nao utahesabiwa.
Yes, yani kilivyo ule muda lazima uhesabiwe ule. Kwa sababu ili inakuwa ni baina ya dereva, kwa sababu makubaliano na sisi na ule dereva, kwa sababu ile ni kama independent contract, yani kama ni dereva wa kujitegemea, sio dereva wanipeleke. Yani watu naomba wafahamu hivyo kwamba sisi hatuna madereva.
Ndio.
Madereva wetu ni madereva ambao wanaojitegemea wenyewe, ambao wamesajiliwa na serikali kwa ajili ya kuchukua abiria. Sasa wao ndio wanasema kwamba sisi hata kwa safari za kawaida dereva pia anakuwa anachukua kwenye waiting charge, anachukua sasa kimazingira ya kawaida.
Naam.
Kwa hiyo endapo itokea issue kama hiyo ya nini ya foleni, kwa hiyo pale uzuri wa Nipeleke kwamba itachaji kidogo tu, kiasi kidogo ambacho cha muda ulioongezeka.
Ya foleni.
So kwamba kiasi yani ikaongezeka pesa ambayo itamshtua abiria, hapana.
Naam, bila shaka umeelezea vizuri, lakini tukibaki hapo hapo sasa, nawezaje kuipata hii Nipeleke ili niwe nayo kwenye simu yangu na nipate hizo huduma ambazo mnazitoa kama ni delivery ama kutoa service, lakini pia kupata ama kuagiza usafiri?
Sawa, kwanza unaweza ukaipata ikiwa kama mtumiaji wa Android au simu za Android, unaweza uka download kupitia Play Store, ukaandika tu pale kwenye Play Store, ukaandika search neno Nipeleke. Au kama mtumiaji wa iPhone unaweza kufungua ukapakua app yako ya App Store na ukaandika Nipeleke. Kwa hiyo yote itakuja Nipeleke, uta download and then utajisajili tu katika kujisajili kawaida. Kwa hiyo hususan sisi watu tunawashauri sana wajisajili kutumia namba zao. Na unajua kuna watu wengine wanajisajili lakini hawatumii majina yao. Unaweza kama mtu kajisajili kaitwa, anajiita sijui Prince Sule au Prince nani. Ingawa mtu hatumpangie anachoandika kwenye jina, lakini sisi tunamuencourage, yani tunamshajiisha kwamba wewe unajiunga katika app ambayo ina real time tracking. Yani app ambayo una request huduma na mtu ambaye wewe humjui naye hakujui. Kwa hiyo ili kujuana, cha kwanza mtu atakuwa ajue jina lako, na unatakiwa mtu umjue jina. Kwa hiyo likitokea lolote iliyo kwamba kwa mfano kwamba labda Prince nani ndio sio Prince nani alinifanyia kitu kibaya, ni labda Rashidi Juma mfano.
Ndio.
Kwa hiyo watu tuna
Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu inabidi waeke picha zao halisi pamoja na majina yao halisi, au picha sio lazima
Wekeni majina yako sahihi.
Jina lako tu ambalo yani jina lako ambalo fanana na kitambulisho kwenye NIDA.
halisi ya jina la kwenye NIDA.
Endapo likitokezea chochote iwe rahisi sisi kuweza kuishughulikia.
Sawa. Kiufupi nataka unijibu swali hili kwamba unapojisajili katika application nyingi, kwa mfano ukijiunga katika Facebook na mitandao mingine, unaletewa verification code ambazo zinakuwa ndio kodi zako wewe mwenyewe na zinakuwa ni za kwako wewe.
Ndio.
Sasa nimejaribu kujiunga katika Nipeleke App na nimeweka namba yangu ya simu nikaletewa verification code. Sasa hizi verification code inakuwa ni kisha uziweka tayari, ina maana tayari mimi inakuwa ni utambulisho wangu kama ilivyo katika application nyingine, ama ile inakuwa kama situmia napewa mwingine.
Hapana. Unajua kila user kwa sababu mfumo ambao tuliojiunga sasa hivi wa OTP kwamba kila user lazima atakuwa na verification yake. Na sio hiyo, kwa sababu hata ukilog out, ukilog in tena hutopewa verification ile ile, yani haitotumika ile uliyoitumia.
Ndio.
Kwamba ile namba yako ya simu ndo ile inakuwa ndo kiingilio cha app. Kwa sababu ukiangalia kwenye app kuna sehemu ya mtu anaweza kanunua pesa kupitia kwenye app na akafanya miamala yake, ipo hiyo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tumeweka security kwamba kila user anakuwa na OTP yake ambayo haikuja inabadilika kwa mujibu wa atakavyo, kwa mfano atakavyo login, atakavyo log out, ya atakuwa na verification.
Ndio.
Alafu pia tumeongezea an additional secure, yani tumeongezea ile swala la usalama. Kwa mfano kila ride, kwa mfano kila safari ukirequest, ukiomba kwenye app lazima utapewa OTP yake. Maana yake tumeweka pale, tumeweka vile kwa sababu kwamba endapo ukiingiza ile OTP kwamba inakuguarantee kwamba yule dereva ambaye aliyekuchukua ni wa kwako na yule dereva ambaye anakuchukua kwamba abiria ni wa kwake. Kwa sababu once ukitia OTP kwamba ile OTP sasa inafungua sasa ile safari yako kutoka point, kutoka sehemu moja kuelekea sehemu ya pili.
Sawa. Pia nataka nijue ni madereva wa aina gani Nipeleke wanawahitaji, madereva wa sifa gani ambao Nipeleke wanawahitaji.
Ndio. Ndio.
Mtu ili aweze kufanya kazi na Nipeleke anatakiwa awe na sifa zipi na zipi na zipi?
Sawa. Kwanza Nipeleke sasa hivi tumeungana na, yani tuna partnership au tuna ushirika na jumuiya ya Brazi kwamba sasa hivi dereva ambaye anatakiwa ajiunge ndani ya Nipeleke lazima awe ni mwanachama wa Brazi kwa kuanzia sasa hivi, kwa sababu tayari ndo tushafanya nao nani nini ubia, sorry, so ubia ni kama ushirikiano, yani mashirikiano.
Ubie. Mashirikiano.
Kwa hiyo na cha pili, dereva lazima awe na leseni na pia awe na chombo ambacho tayari kimesajiliwa kiuhalali kwa ajili ya kuchukua abiria. Yeah. Na cha tatu ambacho ni muhimu zaidi, pia awe na leseni pamoja na utambulisho, yani kitambulisho cha uraia.
Naam.
Je, kujisajili katika Nipeleke unakuwa ni wa aina gani? Maana tunajua kuna baadhi ya applications sio lazima mtu kuweza kufika katika eneo husika, unaweza tukatuma application zako kupitia mtandao na ukaweza kujisajili katika mtandao husika.
Ndio. Ndio.
Wanawezaje kuweza kujisajili madereva kwenye application hii ya Nipeleke?
Ndio. Sasa dereva akisha kuipakua ile app ya Nipeleke Driver, umeona atajisajili tu kawaida, and then kuna nyaraka ambazo lazima aziambatanishe. Mfano kuna nyaraka ambayo inasema lazima ambatanishe leseni yake. Cha pili, anatakiwa ambatanishe road license, ile road license kwa sababu ile inakuwa inampa uhalali wa kuendesha chombo ndani ya nini barabara ya Zanzibar.
Ndio. Tuseme kwa Kiswahili kwamba ni leseni ya barabara ama
Leseni ya barabara, yes, ndio, ni leseni ya barabara.
Ndio.
Cha tatu pia atutumie picha yake kwa sababu sisi katika policy, kanuni za Nipeleke, ndani ya usajili wa dereva yoyote lazima picha yake ionekane, display, yani ionyeshe katika ile, endapo mteja akirequest, dereva akisha kukubali ile nini yake, inamuonesha sasa abiria, dereva wangu picha yake hii hapa, Honda yake hii hapa. Kwa hiyo inakuwa kidogo inamfanya ni.
Hii hapa. Sawa.
Na mwisho
Tukiendelea, manake si mwisho, tukiendelea application nyingi ambazo zinafanya kazi, zinatoa huduma, zinategemea kuwepo internet ili ziweze kufanya kazi zake kwa weledi, lakini pia kwa lengo ambalo amekusudiwa kufanya kazi. Sasa hii application ya Nipeleke inafanya vipi kazi? Inategemea internet ama kwamba umesha i download tayari katika applications, Play Store? Itakutaka kwamba ukitaka kufanya hizo huduma utumie uwe na internet ama ndio tena umeshajisajili huhitaji kuwa na internet?
Sawa, kiukweli app ya Nipeleke kwamba inatumia mfumo ambao unaitwa API.
Ndio.
Nadhani mtaalamu unajua zaidi kupitia API. Lazima iwe ipatikane internet connection yani, ili iweze kumuunganisha baina ya mtu A na mtu B.
Ndio. Mtu B.
Kwa hiyo katikati lazima awe broadcaster wa internet. Yeah.
Na shauku ya kujua changamoto ambazo umeweza kuzipitia katika swala zima hili la kufungua hii application. Tunajua kwamba si rahisi ukizingatia kisiwa hiki cha Zanzibar, hatujaona kwamba kuna hii huduma kwa wingi.
Yeah, kikweli changamoto ziko nyingi sana. Yani tokea naanza kuilaunch mwezi wa 10, ya tokea tunaanza kuilaunch mwezi wa 10
Mm.
Wa mwaka jana.
kama mwaka huu.
Mwaka jana
Mwaka huu.
Mwaka huu ni 2020 2024.
Ah, sorry, mwaka jana.
2023 unamaanisha?
2024, sorry.
Mm.
Tokea tupo launch mwaka jana mwezi wa 10 tulipata changamoto nyingi sana.
Mm.
Na changamoto ambayo ilikuwa inatuathiri sana kwamba kwanza kulikuwa kuna issue ya, kwa sababu Nipeleke mwanzo ilikuwa inafananishwa kama hizi app zingine, kama na hasa tukienda katika sehemu ambayo kusajili madereva, umeona madereva wengi huwa wanatuuliza maswali, kwa sababu swali ambalo dereva ambao yuko interest sana kulijua kwamba kwa Nipeleke mnafaidika na nini nyie?
Oh, okay.
Yani hicho cha kwanza unatuuliza sisi, tunamwambia percentage.
Percentage za mambo ya pesa.
Sisi tunamwambia dereva, yani kama utaamini, sisi ni kampuni ya pekee kwa Zanzibar, kwa sababu sizungumzii Tanzania, kwa sababu hatujajisajili Tanzania.
Ndio.
Kwa Zanzibar sisi kampuni pekee ambayo tunachukua nini commission ndogo sana ya 10%. Compare na mtu yoyote, ukikompare na yule Uber aliyekuja, ukikompare na Zankabu, sijui Zanzi Kabu hawa, umeona, ambao unaona.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachukua only 10% tu. Umeona? Ina maana kwamba sisi ukipata mteja kupitia app yetu, mfano mteja kakulipa 5,000, sisi tunakuwa tunatulipa 500 tu. Umeona?
Ndio.
Alafu kitu chengine ambacho sisi unafaidika na, yani unaweza kufaidika kwa sababu sisi tuna uwanja wa biashara kwamba si lazima tu uchukue abiria, pia kuna zile order ambazo utakazipata kwenye delivery unazipata wewe kama dereva. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ndani ya Nipeleke. Madereva wengi,
Changamoto nyingine kwa ufupi, yani ukiweza kuzicombine.
yeah. Changamoto nyingine kwamba ile uelewa, kwamba elimu kidogo, elimu ya kutumia app madereva kidogo hawana. Alafu kitu cha pili kwamba zile hizi mfano hizi tunasema makampuni ya nje kidogo wanawavunja moyo wale madereva.
Sawa.
Na naweza nikatoa mfano hai kwamba kuna kampuni moja, sitaki kuitaja jina, iliwahi kuja hapa ambayo ni kubwa, nadhani wengi mnaijua. Ilisajili madereva, lakini kwa bahati mbaya madereva ambao waliotakiwa wasajiliwe sio ambao walikusudiwa kusajiliwa.
Ilikuwa ina watu wao specific.
Kwa hiyo wao walisajili madereva ambao wanaojikita katika utalii, wakati sisi Nipeleke hatudili na utalii.
Ndio.
Umeona?
Sawa.
Sasa wale sasa au hiyo kampuni iliwaahidi vitu vingi kwa madereva.
Mm.
Umeona bana, mkitusajili na sisi mtapatana. Of course mwanzo kwa sababu hichi kitu wameniambia wao wenyewe madereva walifaidika tu, yani kikweli walifaidika wanasema.
Mm.
Ile ilipofikia wakati kwamba serikali ya Zanzibar, tena nashukuru serikali ya Zanzibar kuweza kuwakamata au makampuni haya ambao wanaharibu hili jina, waliona kwamba wamejikita katika sehemu ambayo hakutakiwa kufika. Kwa sababu wao walisema kwamba sisi tunadili na wasafiri wa hapa hapa ndani ambao mabajaji, boda na teksi za kawaida, hatudili na wale watu wa nje, yani watu ambao wanachukua watalii.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku imeenda vice versa.
Hivyo watu vitu vikaingiliana. Kabla muda hujatutupa mkono, tungependa kujua hatua uliofikia, changamoto za abiria, changamoto za Watu kwenye kurequest, kama kuna kesi zozote ambazo zimeweza kujikita katika hii application kwa sasa kwenye mambo mazima ya usalama wa abiria, kama kuna kesi zote zimeshawahi kuripotiwa kutokana na labda dereva amefanya kosa hili na hili, kama kuna ubia wowote mmeingia na kampuni yoyote, na kwa asilimia gani mmeweza kushirikiana na hizi watu ambao wana biashara zao ndogo ndogo, kwa sababu umesema unahusika na watu kama wapiga picha, makeup artist na nini.
Yeah.
Kuna kampuni kama ngapi zimeweza kujisajili na wewe kwenye mfumo huu mzima?
Sawa, kwanza tuanze na hilo swala la kwanza. Yaani mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba kidogo bookings zimepungua kwa asilimia kama 90. Ingawa tunaendelea kufanya utafiti tujue kwa nini imepungua, kwa sababu na kitu ambacho tumegundua kwamba elimu, watu wa Zanzibar sio wengi sana wana ile habit, ile mtindo wa kurequest usafiri kwenye simu. Ingawa kipande wetu tunajitahidi yani kutoa matangazo, kuwaonesha jinsi ya kutumia app, jinsi kuona uzuri wa kutumia app, lakini bado kidogo. Kwa hiyo labda kwangu mimi naweza nikatoa kama rai au pendekezo kwamba msio na wasiwasi kutumia hii app. App iko yani iko user friendly. Hii ni app ambayo inakulinda wewe na safari yako unakokwenda. Kwa sababu sisi kabla hatujaanza hili zoezi huwa tunawauliza madereva, kwa nini ukimpakia abiria yako unakuwa unamuuliza jina lake? Au abiria yote tunaweza ukamsimamisha njiani, akakusimamisha anataka kwenda sehemu fulani ukamchukua. Kwa hiyo hii inakuwa kama ni sehemu ya pili ya yani sehemu ya usalama wako wa safari kwa abiria na dereva, kuhakikisha, sababu tukio isha kutokea, mfano kule Kiembe Samaki tupande usajili madereva, walituwahi kutuhadisia kwamba kuna mtu alipigwa na abiria, ni dereva bodaboda, alipigwa mpaka aliumizwa, alilazwa hospitali Mnazi Mmoja. Kwa hiyo hii tuseme kama ni kurahisisha tu usafiri, kwamba si lazima mtu utoke nje uende kwenye vituo, wakati kituo kipo ndani ya simu yako, unacho kituo chako cha.
Naam, Mr. Boniface, bila shaka nimetamka jina la Wambele kabla yako, lakini ni hivyo hivyo kwa vile ni baba, kwa hiyo litatumika. Bila shaka application hii inafanya kazi kwa kutegemea internet ndio watu wapate huduma. Sasa katika swala zima la malipo, hatutegemei kwamba upeleke, yani dereva ama abiria aliyeagiza usafiri atoe pesa mkononi kumpa dereva ambaye amempeleka. Sasa katika swala zima la malipo, hebu tupe ufafanuzi, unalipa vipi?
Uzuri. Sawa, uzuri wa app yetu kwamba kabla ya kubuki kwamba wenyewe unachagua njia tatu ya kulipa hiyo pesa. Unaweza ukachagua njia ya kulipa keshi, kwa mfano ukisha kufika dereva kisha ku complete ride, alafu app ikisha kugenerate ile receipt, ukaona labda ukaonekana unadaiwa labda 3000, 3200. Kwa hiyo unaweza ukachagua ukulipe kwa keshi au unaweza ukalipa kwa Tigo Pesa yako.
Tigo Pesa unatoa, unalipa na ya kutolea ama pesa taslim tu?
Hamna. Hapana, yani hamna, mtu unalipa ile ile ambacho unatakiwa kulipa. Kwa sababu kwenye app yetu nadhani by yani kama mwisho tarehe 7 almost, yani kabla ya tarehe 7
Okay.
Ndio.
tayari tuna integrate ile na Tigo Pesa, yani ile Tigo Pesa push. Kwa hiyo mtu kama ana pesa kwenye Tigo Pesa anaweza hapo hapo kalipa kwenye app akafanya muamala na akamlipa dereva, au anaweza kalipa kupitia wallet yake.
Akafanya muamala.
Kwa mfano sisi tuna mfumo wa mtu kumhifadhia pesa, kwa sababu lakini hataki pesa nyingi. Mtu anaweza labda atie tu labda 10,000, alafu kwenye app itasoma na 10,000. Kwa hiyo inakuwa kwa sababu hiyo inakuwa kidogo rahisi, yani rahisi kulipa. Yani then akitaka kumlipa dereva anaweza kalipa tu kwa wallet, alafu dereva akishakupokea pesa kwa wallet and then kishamaliza habari.
Yaani hiyo inamaanisha kwamba mimi natia labda 50,000 kwenye simu yangu, alafu kama dereva hivyo amekuja namlipa labda kama ni 4,000 ya usafiri, nyingine inabaki.
Inabaki kwenye pesa siku nyingine, au ukitaka unaweza ukaitoa wakati wowote.
Nakuwa naweza kuitumia siku nyingine, au naweza nikaitoa nikatumia kwa matumizi mengine.
Sasa dereva naye atapokea ujumbe kwamba umeshalipa tayari kiasi chako cha fedha, na abiria pia anapewa kwamba umeshalipa kupitia.
Yes, yeah. Yeah, dereva ana tayari. Yes. Yes.
Sawa, ni jambo zuri na nimependa sana kusikia hivyo kwa sababu kama kipindi kilivyopita ilikuwa tunazungumzia kuhusiana na uhalifu wa kimtandao. Sasa watu wengi wana application nyingi, ukitaka kujiunga unaambiwa labda weka kadi yako ya benki, namba zako za kadi ya benki, na lakini pia weka tuseme kwamba password zako ili kulipia kupata huduma.
Yeah.
Sasa hili watu wengi wanakuwa kama tayari wameshapata pigo kutokana na wizi wa kimtandao na kwa wanashindwa kutumia hii application, hizo application. Lakini kwa upande wenu nyinyi Nipeleke ni kinyume na hivyo, na ni jambo zuri kuja na mfumo wenu huo kwamba unalipa lakini unaweza kulipa kupitia hizo Tigo Pesa ama kupitia hiyo wallet.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee matarajio mazuri.
Yes, kabisa.
Sasa tueleze matarajio yako ni yapi, na labda wanufaika wa hii application kwa ujumla wake ni wapi? Ni watu wa chini lakini pia wa juu, ama hata watu ambao na tuseme kwamba ni raia wote kwa ujumla?
Pia ungeweza kujumlisha vijana wanaweza wakafaidika vipi na hii hatua, maana tunajua hii ni hatua moja ya kiteknolojia kuweza kuagiza usafiri kwa njia ya simu. Ni hatua ya kiteknolojia. Je, vijana unawapa rai gani au wito gani wa wao kuweza kuhamasika zaidi kuweza kupiga hatua kama wewe ambao umeifanya ya kuweza kuileta application hapa kisiwani Zanzibar?
Sawa. Kwanza kabisa yani naweza kusema kitu kimoja. Yani mi napenda kukaa na vijana ambao huwa vijana nakuwa nawaambia kama vijana wenzangu kwamba kwanza mtu usiogope haya mambo, yani kuanzisha mtu wala usiwe na wasiwasi. Kwanza jiamini, hasa kama unataka kama kuna idea ambayo unataka kufanya au labda kuna app unataka kuanzisha, we ifanye. Umeona? Yani wala usijali sijui nani kaipokea nani hajaipokea, no. Kwa sababu app yako ikiwa nzuri tu na watu wakiitumia na ikiwa hata ikimsaidia watu wawili tu, tayari kwako wewe tayari na thamani kwako, kwa sababu wale watu wawili wale waliowasaidia ile app baadaye unaweza kuongezeka. Unaona? Kwa sababu unajua vijana wengine unaanzisha app lakini ikitumia yani hiyo app yao tu watu watatu wakicrash tayari anasema ah, bwana mimi app yangu sasa hainini. Umeona? Na kitu chingine ninachowashauri sana vijana wenzangu, hata mimi mwenyewe nilishauriwa kwamba ukitaka yani kwenye hatua ya mafanikio lazima kwanza utataabika sana. Sasa mwenyewe ndo muda tu hamna, lakini mwanzo ulipoanza katika safari, yani ilikuwa ni safari ambayo ni ndefu kipande wangu, yani ndefu kwa sababu hususan manake almost asilimia 98 au 99 nilifanya mimi peke yangu. Umeona, sikuwa labda na mtu ambaye walikuwa wa karibu sana, labda huu ni nini, no. Niliwapata watu nashukuru ambao wamenionyesha njia, bwana fanya hivi hivi hivi.
Lakini kiwango kikubwa cha uwekezaji kilikuwa ni pesa yako ya mfukoni.
Lakini kiwango kikubwa kwamba yani pesa yangu mfukoni, nguvu yangu, yani kila kitu, yani sacrifice nilizifanya, unaona. Kwa hiyo vijana nawashauri kwamba ukitaka jambo lako lifanikiwe, kwanza lifanye wewe mwenyewe. Usimtegemee mtu, yani kwanza jitegemee mwenyewe nguvu yako.
Ndio.
Rai yangu kwamba natumaini Zanzibar, Wazanzibari walipokee hii app yangu kwa sababu app imekuja kwa ajili ya kuwasaidia kwanza wananchi na hususan wale ambao wanahitaji labda usafiri, labda unahitaji pengine mtu yuko mbali, labda anahitaji chakula au pengine gari yake iliharibika, labda anatamani kwenda labda Meet Point, anatamani kwenda labda Anur kununua chakula. Kwa hiyo vyakula vyao vyote vinapatikana ndani ya Nipeleke. Anaweza kaagizia tu Nipeleke akaletewa chakula chake. Na vile vile kama mtu anahitaji labda mtu wa mtoa huduma, kwa sababu sisi Nipeleke pia tumejifocus, yani tumejifocus katika kuwasaidia vijana kuwapatia wateja. Kwa mfano kama kijana ambaye labda ana utaalamu wa kupiga picha, kama kijana labda pengine ni fundi, labda hapati wateja, lakini kupitia Nipeleke sisi tunakuwa tunamuunganisha baina yeye na mteja ili wapate kukutana, alafu yule kijana apate kazi.
Apate wateja.
Yaani mtu anaweza ka control zile booking zake yani katika ile utaalamu ambao anaweza kaufahamu.
Now.
Umeona?
Kuna kitu sijakielewa hapa vizuri. Kwenye kuunganisha kati ya wapiga picha na wajasiriamali wengine, ni unakuwa kwamba ni unambook kwamba Nipeleke na kuletea huyo mtoa huduma, au ni mtoa huduma unaweza ukajua yuko sehemu gani, wewe uwezo ukapelekwa kwa mtoa huduma?
Kwanza huyu mtoa huduma kwamba sisi tunakuwa tunampa app yetu inaitwa Nipeleke Provider. Umeona, anajisajili kama ni mtoa huduma lakini independent. Sisi hatumcontrol sisi, anakuwa na control yeye mwenyewe muda wake na pesa yani na gharama zake ambazo atakazoziweka katika ile kutoa huduma.
Kwa hiyo yeye ndo anakuwa anapelekwa kwa mteja au mteja anaweza kupelekwa kule.
And then sasa kupitia hiyo app ya mteja sasa, kama wewe unaweza ukafungua app yako Nipeleke, ukaangalia labda unahitaji huduma gani, labda unahitaji huduma wapiga picha mfano, then ukabonyeza kwenye photography ndo ukaona yale majina. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuja mwanzo na yule ambaye yuko karibu na wewe. Umeona, unaweza ukambuki, and then once ukishakumbuki tu
Okay. Kwa hiyo inakupa urahisi wa kujua ni nani yuko karibu wa biashara fulani.
ndio alafu.
Tunafurahi sana kuweza kuja kwenye studio zetu za SwahiliTekHub. Samahani kwa kukatisha, lakini muda kidogo umetutupa mkono. Hii ni SwahiliTekHub, mahala pekee ambapo unapata information mbalimbali za kiteknolojia. Na leo tulikuwa na mgeni wetu Bwana Amani, na ameweza kutueleza mengi juu ya application yake ya Nipeleke. Kumbuka kwenda App Store na au Play Store kwenye watu wanaotumia Android kwenda kupakua application ya Nipeleke ili uweze kupata huduma hizi mbalimbali za kuweza kuagiza usafiri au kuweza kujua ni artist gani au ni mfanyabiashara gani au huduma gani unaweza ukazipata kwa eneo lako la karibu, hususan kwenye kisiwa chetu cha Zanzibar. Zanzibar mnataka nini tena? Mmesharahisishiwa huduma hapa na kijana na mnaweza kuweza kupata huduma zenu kwa urahisi sana.
Zulfa,
Bwana Bakari, una chochote cha kuweza kutuongezea kabla tujafunga?
mimi cha kuambia nikwambie tu tayari na Nipeleke hapa. Kwa hiyo nikitoka hapa naomba tupitie sehemu hivi kwa usafiri wa Nipeleke. Mimi
Sio kwamba tuagize tu. Ukitaka karkadee nini unaingia tu kwenye application inakuja hapa hapa ofisini.
Sasa hicho ndio ambacho nataka kukisema.
Haina haja ya kutoka tena. Lunch sasa hivi tunaweza agiza hapa hapa.
Hebu niletee biriani na kuku. Baadaye litafika hapo mlangoni. Ukifungua mlango usije ukachukua, maanake nakujua wewe katika masuala haya ya utaagiza yako litakalofika mwanzo ndio utafanya la kwako.
Nitaagiza yangu, sio mbaya.
Mimi ni Bakari Masudi, nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii ili kupata mwendelezo wa vipindi ambavyo tunavitoa hapa SwahiliTekHub, ili kujua ni teknolojia ipi ambayo tunakwenda nayo katika ulimwengu wetu huu wa sasa. Bila kusahau kwamba kinachofuata hivi, unafahamu ni mabadiliko gani ambayo yamepigwa katika sekta ya kilimo? Teknolojia ipi ambayo inatumika katika kilimo? Sisi tutakuja kukufahamisha. Zulfa bila shaka ni mkulima na tayari ameshajiandaa.
Tutakujuza mengi katika kipindi kijacho. Hii ni SwahiliTekHub. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.